Mtazamaji, awamu ni ya tatu na ni ya kufunga kazi. Tupo ange katika kipindi cha Mawimbi ya Lugha katikati mwa jiji la Nairobi, katika jumba la Bazaa, katika saluni moja ya Timeless. Moja kwa moja tuna mwalimu ambaye ana tajriba ya hali ya juu na anatupa uhondo wa lugha ya Kiswahili. Labda atatueleza yeye ni nani na yale ambayo atashughulikia. Naam, karibu kwenye kipindi.
Asante. Mimi ni mwalimu, naitwa Mwalimu Isaac Wandera, nafunza Kiswahili na sote tunavyojua wengi wanajua Kiswahili, lakini wachache ambao wanaweza wakakifunza. Manake na nasema tu pia ni jambo zuri kupata nafsi hii ya kuja katika stesheni hii ili tujuane, tujuze watoto ama wanafunzi wetu mawili matatu ili tuendeleze kukikuza Kiswahili chetu kizuri na tuendelee kujua jinsi ambavyo tunaweza tukafunza wanafunzi wetu, jinsi ambavyo tunaweza tukawasaidia ili wakipende Kiswahili na kukienzi Kiswahili. Naam.
Sisemi kitu. Makuzi yako ya Kiswahili, aliyekuchochea ni nani?
Naweza sema mwalimu wangu wa shule ya msingi aliweza kunichochea sana kukipenda Kiswahili. Manake muda mwingi mimi nilitokea yale maeneo ya magharibi. Kwa hivyo kule wanafunzi wengi wanakizungumza Kiswahili. Kwa hivyo aliyenichochea sana naweza sema ni mwalimu wangu wa shule ya msingi aliyekuwa akinienzi, alikuwa akinipenda na pia kunipa motisha. Iwapo ningeandika insha nzuri, angechukua ile insha yangu, anasoma ile insha mbele ya wanafunzi wenzangu. Basi katika ile motisha, nikasema hata ipo siku nami pia nitaweza kukifunza Kiswahili ili iwapo nitapata siku, nitaweza kumzungumzia kama ninavyomzungumzia sasa hivi. Naam.
Kwa mtazamo wako kwanza, lugha ya Kiswahili na jamii kwa ujumla, uko wapi?
Naweza sema inakuwa, ila tuna changamoto nyingi, lakini iwapo we ni mwalimu, lazima ulivalie juga swala hili na tuweze kufunza Kiswahili hata kama tuna yale matatizo ambayo tunapitia mawili matatu hapa na pale, lakini lazima tujue ili tunafunza vipi Kiswahili hiki. Maanake kuna matatizo mengi ambayo yanatukumba kama sisi walimu. Maanake kuna lugha ngeni ambazo zinakuja zinatuathiri sana pale wanafunzi. Kuna mitandao ya kijamii sasa hivi, alafu kuna lugha nyingine pia ambazo zinakuja ambapo unaona kuwa wanafunzi wanafadhaisha lugha hizo ukilinganisha na Kiswahili. Lakini kama we ni mwalimu na ushapata kuwa we ni mwalimu, hatuna la kufanya ila ni kukifunza na kukitukuza Kiswahili. Naam.
Mtazamaji, Waswahili husema mjumbe huwa hauawi wala hapuri mawe, na vile vile hoe ni kwa mwenye kutizama na asiyetizama ana hoe gani? Tupo ange katikati mwa jiji la Nairobi, tunazungumzia kuhusu makuzi ya Kiswahili hasa darasani. Naam, changamoto unazopitia kama mwalimu katika kukuza lugha ya Kiswahili katika viwango vyote, iwe ni shule ya upili, iwe ni shule ya kimsingi, iwe ni ile daraja la chini, ni zipi?
Changamoto ya kwanza nitasema lugha ya mama. Utakuta kuwa mwanafunzi atakuwa na ataathirika sana kutokana na lugha ya mama. Kwa hivyo utaweza kuwa ukifunza, itakuwia vigumu sana kumfunza mwanafunzi ili aweze kubadilisha ile lugha iliyokuwa ya kwanza ili aanze kujifunza Kiswahili. Kitu kingine naweza pia nikazungumzia sasa hivi, wazazi wengi wanaamini kuwa mtoto wangu akizungumza Kizungu basi ni mzuri. Lakini ukiona mtoto wangu akizungumza Kiswahili ni kama anamdunisha. Kwa hivyo utapata kuwa pale nyumbani mzazi, wacha tuchukue mzazi pengine wa kiwango cha juu, tuseme amechukua mtoto huyo amempeleka katika shule ya akademia. Utakuta mtoto yule akitoka pale nyumbani kwao, lugha ambayo anaizungumzia ni Kizungu pekee. Basi akifika pale darasani pia anazungumza tu Kizungu. Akirudi nyumbani mzazi wake bado anazungumza na yeye Kizungu. Kwa hivyo unakuta kuwa inatuia vigumu sisi walimu ambao tunafunza Kiswahili kubadilisha Ule mwenendo wa mwanafunzi huyu kutoka katika kuzungumza Kizungu ili aanze kuzungumza Kiswahili. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inatukabili kama sisi wafia lugha ama walimu. Yale mandhari, vile ambavyo mzazi anamkuza yule mwanafunzi. Lakini unafaa ukumbuke kuwa mwisho wa siku mzazi yule bado atataka mwanafunzi wake apite hilo somo hilo la Kiswahili. Japo hatusaidii sisi kama walimu ili tuone mwanafunzi huyu licha ya kuwa mwanafunzi huyu anazungumza Kizungu, basi hata pia mweleze kuwa hata somo la Kiswahili pia ni muhimu, na mwisho wa siku hata ukitaka kuwa daktari, ukitaka kuwa nani, lazima Kiswahili utajifunza Kiswahili ili uweze kuhitimu katika taaluma ambayo unahitaji. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo pia linatupa changamoto sana tunapofunza Kiswahili. Naam.
Katika makuzi ya lugha ya Kiswahili, utandawazi kwa ujumla, maswala internet ambayo ni utandawazi, kuna hii TikTok, kuna YouTube, kuna IG, kuna Twitter, yote haya unaeka wapi Kiswahili? Asilimia ya jamii ya wananchi wa Kenya ama Afrika Mashariki wanatumia Kiswahili, lakini wewe unahisije hisia zako katika swala zima la makuzi ya Kiswahili kwa kutumia mitandao na utandawazi?
Now, mitandao na utandawazi naweza sema kuwa naweza wapa kama asilimia niseme 40. Manake ukiangalia vile vipindi vyote ambavyo vinaendeshwa katika mitandao hii yetu, ni mambo machache sana ambayo utapata kuwa yanazungumzia kuhusu Kiswahili. Na hautapata pengine, utapata kuwa kuna mwanafunzi ana akaunti yake pale TikTok, na anapojieleza yale maongezi yake yote yanakita mzizi katika lugha ya Kizungu. Hautakuta kuwa kuna mwanafunzi ambaye pengine anakitukuza Kiswahili ama anakizungumzia Kiswahili. Kwa hivyo unakuta kuwa Kiswahili chetu bado iwapo ni kizuri, lakini bado kinadidimia ukilinganisha na Kizungu. Kuna mambo mengine pia, niseme tu yote 9, 10 ni mitandao hii, iwapo mtu ana jambo la kueleza pale la kuwasaidia wanafunzi wetu, basi wacha pia tuikuze lugha ya Kiswahili, wacha tulete vipindi ambavyo pia vinazungumzia mambo ya Kiswahili. Iweje hata mimi kama wewe unapoanzisha ile akaunti yako, mbona pale usianze kufunza wanafunzi pengine kuhusu vivumishi pale, tufunze vielezi. Iwapo sasa kuna mwanafunzi pia atakuja na aone kila ambacho mfia lugha huyu anazungumzia, basi pia atakuwa na uchu, atakuwa na matumaini. Iwapo nimeona fulani akifanya hii, wacha nami pia nianze kuzungumzia kuhusu methali. Kwa hivyo tunapochangizana hivyo, unakuta kuwa mwisho wa siku kuna mahali ambapo Kiswahili kinatukuzwa na kuna mahali ambapo Kiswahili tunakifikisha kama Waafrika, kama lugha yetu na kama pia jamii. Naam.
Ni kitu. Kwa mfano sasa hivi tuko kwenye duka hili la Timeless la saloni. Ungekuwa wewe ni meneja kwa mfano ama kiongozi fulani katika saloni hii, ungetumia lugha gani katika kuzungumza na wateja wako? Na je, lugha hiyo ingekuwa na kichocheo katika jamii?
Kitu cha kwanza, sisi tuna nchi ya Kenya na ni nchi huru ambayo ina katiba. Na kulingana na katiba yetu inasema kuwa lugha ambayo unaweza tumia katika lugha ya kiofisi ni Kiingereza, na lugha ya jumla ambayo tunaweza itumia kama taifa ni lugha ya Kiswahili. Basi mie kama mfia lugha, na najua kuwa nitakutana na wale wateja wangu wote hawatajua Kizungu. Kuna yule mteja ambaye atakuwa sawa ukizungumza naye Kiswahili, kuna yule mteja ambaye atakuwa sawa ukizungumza naye Kizungu, kuna yule mteja ambaye atakuja atataka lugha ya mama na kadhalika. Kwa hivyo nitasema ile lugha ambayo inazungumza na asilimia 90 ambao nitajua mteja wangu amekuja na sijajua ni lugha gani ambayo atakuwa nayo sawa, basi nitaanza na lugha ya Kiswahili. Manake ni lugha ambayo imehalalishwa na inaweza ikatumika kila mahali popote iwapo si ofisini. Basi iwapo mimi ningekuwa meneja wa duka hili, lugha ambayo ya kwanza nitaanza kuitumia Ni Kiswahili. Maanake sitajua mtu huyu ni wa kiwango kipi. Naam.
Kwa maoni yako tu, unahisi serikali hii, serikali tuseme, inachangia katika lugha ya Kiswahili? Je, inachangia kweli ama?
Serikali inachangia. Kitu cha kwanza, kuwapa nafasi lugha ya Kiswahili kufunzwa katika shule za msingi, shule za upili, vyuo vikuu. Hiyo naipa tu heko kuwa serikali inachangia kwa namna moja au nyingine. Iwapo ingekuwa kuwa Kiswahili hakifunzwi mahali popote, basi ningesema serikali yetu imedidimia. Kile tu ambacho naweza omba kama serikali, waanzishe mikakati ya kukifufua Kiswahili hiki. Naam. Kukifufua Kiswahili kwa namna kuwa hata wanapotoa ile miswada yao, pengine pale bungeni, wanapokuwa na vikao vyao, basi iwe siku pia wanaweza wakatoa vile vikao vyao katika lugha ya Kiswahili. Iwe sasa ule mwanafunzi pia anapokuwa anajua, iwapo nataka kuzungumza Kiswahili, hata naona pale mbunge wangu anazungumza Kiswahili, rais wangu anazungumza Kiswahili, basi yule mwanafunzi pia ataanza kuwa na uchu wa kutaka kuzungumza Kiswahili. Tuchukue jirani zetu hapa wa Tanzania. Kule wana ule ujamaa. Wanaamini kuwa kila kitu sasa hapa ni Kiswahili. Ukienda pale bungeni tunazungumza Kiswahili. Unaenda wapi tuzungumze Kiswahili. Kwa hivyo iwapo serikali pia itachukua hatua hiyo ya kusema hata miswada yetu wacha tuizungumzie katika lugha ya Kiswahili, basi shule hatutakuwa na shida ya Kiswahili, na pia watoto sasa wataanza kukua, manake wengi wanatizama vipindi hivi na wakiona pale mbunge wangu anazungumza Kiswahili, basi yeye pia atajizatiti azungumze Kiswahili kwa namna moja au nyingine.
Sisemi kitu. Hawa wazazi nyumbani, sasa hivi shule zimefungwa, unahisi vipi katika makuzi yao ya lugha ya Kiswahili na masomo kwa ujumla?
Makuzi ya Kiswahili pale nyumbani utakuta sasa hivi shule zimefungwa. Kwa hivyo naweza tu waomba wazazi wetu pale nyumbani waeleze wanafunzi kuna sasa hivi kuna pale vipindi ambavyo vinaendelea kama hiki ambacho tunakizungumzia sasa hivi, waweze kuwasaidia wale wanafunzi wanaposikiliza televisheni ama wanapotizama runinga, waweze kufuatilia vipindi ambavyo vinakuza Kiswahili. Kitu cha pili, kama mzazi, pale mtoto yupo pale nyumbani, jaribu kumsaidia yule mwanafunzi asisahau mambo yote ya vitabu. Maanake utakuta sasa hivi wanafunzi wengi mambo wanayozungumzia sasa hivi ni bora aingie pale TikTok afanye mawili matatu na pengine aendelee na vipindi vingine. Kwa hivyo kitu ambacho naweza tu sihi wazazi wetu wachukue wanafunzi wao ama yule mtoto wake amueleze mbinu za kujua akiwa pale nyumbani ni kitu gani ambacho anafaa afanye cha muhimu na ambacho kitakuza jamii kwa jumla.
Kwa muda wa dakika moja tu, kamera ile pale, umweleze yule mtazamaji pale nje kauli yako mbiu. Naam.
Kauli yangu mbiu ni kuwa katika maisha kuna hali ya kupuliza ili iwake na kuna kupuliza ili izime. Ninachomaanisha ni kuwa maisha haya ni yetu, wanafunzi ni wetu, Kiswahili ni chetu na sisi sote ni wanadamu. Iwapo tutakuja pamoja, tutaweza kulisukuma gurudumu hili la Kiswahili ili wanafunzi wetu, watu wote kwa jumla waweze kukienzi Kiswahili na kukizungumza Kiswahili kwa uzuri na upana, na sote tutaendeleza jamii yetu vizuri sana.
Sisemi kitu mpenzi mtazamaji. Iwapo wewe ni mpenzi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili, sijui nikutuze vipi yani, hata kama ni kwa makofi, hata kama nikuvisha koja, yote nitakufanyia mie, kwa sababu napenda sana lugha hii adhimu ya Kiswahili. Kumbuka Kiswahili kinalipa, na yeyote ambaye anachukia Kiswahili basi anachukia vazi analovaa. Kiswahili kinalipa, mpenzi mtazamaji.
Na kila kitu kinaweza kuwa kinakuwa sawa. Kwa sababu ya muda, tupatane labda Jumapili ijayo. Kwa heri ya kuonana, nimekuwa wako Padironga Masaalam.